Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi.
Mapambano ya Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam aliyoyafanya, ukijaribu kuyasoma kwa undani na kwa umakini, utagundua ya kwamba kwa kiasi kikubwa Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam alipambana na udhalili na natija yake ilikuwa ni ushindi.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Tukiwa katika mfululizo wa majlisi zetu za kumzungumza Sayyidi Shuhada Al-Imam Al-Hussein salatullahi wa salamuhu alayhi, taban nukta muhimu ambayo tumepanga kuizungumza, limadha nabki ala al-Hussein, kwa nini tunakaa na kuzungumza na kusoma majlis halafu tukatokwa na machozi kwa ajili ya Aba Abdullah al-Hussein salatullahi wa salamuhu alayhi. Awalan, kabla an nujiba ala hadha sual, kabla ya kujibu suala hili fupi ambalo jawabu lake ni fupi sana, kwamba kwa nini wafuasi wa Ahlul Bait maarufu Mashia, unapofika mwezi kama huu wa Muharram tunakusanyika na kuzungumzia tukio kubwa la kihistoria ambalo kwa kweli mfano wake halijawahi kutokea, tukio la kuuawa kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni jambo la kushangaza kwa watu wengine, ni jambo ambalo kila wanapofika muda huu wanapatwa na masuala mengi, wanakuwa na mambo mengi ya kujiuliza. Kwa nini Hussein? Kwa nini si Mtume? Kwa nini si Ali ibn Abi Talib? Kwa Kwa nini si Zahara siku 11? Kwa nini Aba Abdullah al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi? Taban, kabla ya kwenda mbele na kutoa jawabu fupi la mkato na kushuka hapa, jawabu ambalo halichukui hata dakika moja, pengine mwenye kuuliza suala hili, kwa nini tunamlilia Hussein, mara nyingine anaweza kuwa hamjui nani Hussein. Man huwa al-Hussein? Fa alaina awalan an nu'arrifa man huwa al-Hussein, halafu ndo tutapata jawabu kwa nini tunakaa tunamzungumza. Tukirudi ndani ya Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi ambazo anawazungumza Ahlul Bait, ndani yake yumo mtu huyu, lakini mwenyewe katika uwanja wa Karbala kuna shairi fupi alilisoma la kujitambulisha yeye ni nani. Akasema hivi: ana ibnu Ali al-Husayn min ali Hashimin kafani bihadha fakhran hina afkharu wa jaddi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akram man masha wa jaddi Rasulullah akramu man masha wa nahnu sirajullah fi nnas wa Fatimatun ummi sulalatu Ahmadi wa ammi yud'a dhul janahaini Ja'far wa fina kitabullah unzila sadiqan wa fina alhuda walwahyu walkhairu yudhkaru. Utambulisho mfupi, Al-Imamu Al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi anajitambulisha, anawaambia mimi ni mtoto wa Ali. Kwa hiyo tunapokaa katika vikao hivi tunamzungumza Hussein ibn Ali, mtoto wa Ali. Anasema mimi natokana na Bani Hashim. Kwa hiyo Hussein tunayemzungumza anatoka na Bani Hashim, ni kabila takatifu, ukoo mtakatifu. Kwa hiyo Hussein anatoka katika ukoo mtakatifu. Kisha anasema babu yangu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiumbe ambaye ni mbora wa viumbe waliotembea katika ardhi, mbora wa viumbe vyote ambavyo vimetembea katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo kikao hichi kinamzungumza mjukuu wa kiumbe bora kabisa katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema ummi, mama yangu ni Fatima Zahra salatullahi wasalamuhu alaiha. Mama yangu ni bid'atur rasul, ni pande la nyama la mtume. Kisha anasema ammi yangu ni Jaafar, ambaye tunamuita Jaafar at-Tayyar, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa na mbawa, anaruka na malaika fil janna. Huyu ni mmoja wa ami zangu. Kwa hiyo kikao hichi kinamzungumza mtu ambaye ami yake anaruka kwa mbawa na malaika katika pepo. Kisha anasema kwetu sisi Umeteremshwa Quran ambayo ndani yake kuna uongofu. Huu ni utambulisho ambao yeye mwenyewe amejitambulisha mbele za watu, kwa utambulisho ambao hawezi katika kipindi chake wakati yupo Karbala, hawezi akatokea binadamu yoyote akatoa utambulisho huu katika ardhi ya Karbala ambao yeye yupo amezungukwa masiku kama haya, hakuna mtu mwenye wasfu huu. Kwa hiyo hakuna mtu mtukufu katika mgongo wa ardhi isipokuwa yeye. Kwa hiyo kikao hichi kinamzungumza mtu ambaye ameuawa mtukufu katika zama zake. Al-Hussein, babu yake Mtume, mtume ambaye ni mkamilifu wa viumbe, mtume ambaye la yantiqu anil hawa, mtume ambaye yeye ndio kila kitu, ndio mjukuu wake. Baba yake ni Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye baada ya bwana mtume yeye ndo anafuata kwa ubora. Ali baada ya bwana mtume yeye ni wa pili kwa ubora, kwa sababu yeye ni nafsu nabii kwa nasu ya Qur'an. Aliyu nafsu nabii binafsi al-Qur'an, ni nafsi ya mtume kutokana na mwongozo wa Qur'an. Mtoto wake ndio tumekaa tunamzungumza. Mama yake Fatima ambaye mtume Mwenyezi Mungu anasema ridhallah, radhi, ridhaa ya Mungu ipo katika ridhaa ya Fatima. Kwa hiyo mama yake Hussein, Mungu akiridhia na mama yake anaridhia. Mungu Fatima akighadhibika na Mungu anaghadhibika. Kwa hiyo tunazungumza mtu ambaye ridha na ghadhabu zake zimefungana na Mungu. Huyu ni mtu mtakatifu. Huyu ni mtu ambaye hakuna mfano wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni nasab ya mtu huyu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametupa mwongozo kuhusu mtu huyu katika aya nyingi. Tutajaribu kuangalia baadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surat Ahzab aya 33, huyu ni katika mmoja waliotoharishwa. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Kwa hiyo kikao kinamzungumza mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtakasha, mtu ambaye hana makosa, ni msafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, surati Shura aya 23, aya tulioanza mazungumzo yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Aya hii kwamba mtu huyu tunayemzungumza, ambaye tunakushanyika kumzungumza masiku haya 12, ndiyo malipo ya mtume wetu. Kumpenda yeye ndiyo tumerudisha zile fadhila za kazi kubwa ambayo amefanya bwana mtume. Kukaa na kumzungumza na kupeleka mapenzi kwake ndiyo utakuwa umelipa fadhila ya kazi kubwa ambayo amefanya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kufikisha dini, ya kuleta ustaarabu. Malipo yake ni kumzungumza mtu huyu, malipo yake ni kumpenda mtu huyu, malipo yake ni kuwa na mtu huyu. Ujira wa bwana mtume ni kumpenda Hussein. Kul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, kwamba sisi Mtume wetu ili aridhike, ili awe na radhi na sisi na umma huu, tumpende Hussein. Na kumpenda huyu ndio utakuwa umerejesha fadhila zote. Kwa hiyo tunamzungumza mtu ambaye ndiyo tunalipa fadhila kwa mtume wetu. Kwa hiyo kumwacha mtu huyu, kuacha kuzungumza yale aliyomkuta ni kuto kulipa fadhila kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kikao hichi kinalipa fadhila kwa Bwana Mtume, kinalipa fadhila kwa kazi ile aliyopigwa mawe, aliong'olewa meno, alioekwa katika kizuizi miaka 3 bila ya chakula, aliyofukuzwa. Fadhila zake ni kumzungumza Hussein ibn Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kwa kweli mwenye kitabu Tafsir Al-Kashif Zamakhshari ana maneno mazuri katika aya hii anaposema kwamba kul la as'alukum alayhi ajra, anasema ala man mata ala hubbi ali Muhammad mata shahidan, ala man mata ala hubbi ali Muhammad mata ghufranan, ala man mata ala hubbi ali Muhammad yati yawma alqiyama wa huwa muzaffu kama tuzaffu alaris fi baiti zawjiha, ala man mata ala bughdhi ali Muhammad yati yawma alqiyama maktuba ala jabinihi aisu min rahmatillah. Zamakhshari anasema kwamba wakati anafasiri aya hii kulla as'alukum alayhi ajra, anasema yule mtu ambaye atakuja siku ya kiyama ana mapenzi ya huyu Hussein ibn Ali atafufuliwa shahidi. Atakayekuja siku ya kiyama ana mapenzi ya Hussein ibn Ali atakuja amepambwa vizuri kama vile harusi anavyopambwa, kama mwanamme kama harusi wa kiume anavyopambwa, atafufuliwa yuko vile, hana matatizo. Kwa hiyo tunamzungumza mtu ambaye kesho itakuwa ni sababu ya sisi kuridhiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza huyu ambaye tumekaa kwa ajili yake, huyu ambaye leo hii dunia walio wengi hawajui nafasi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya huyu ni mtoto wa mtume, kwamba tunamzungumza hapa mtoto wa mtume kwa mujibu wa Qur'an. Fakul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum, katika kadhia ya mubahala, katika kadhia ya mubahala, katika tukio hili zuri, tukio ambalo limedhihirisha nguvu ya Uislamu, tukio ambalo limedhihirisha usahihi wa itikadi ya Uislamu, na tukio ambalo ndani yake limedhihirisha fadhila za Ahlul Bait. Tukiliangalia tukio la mubahala, ndani yake kuna mafunzo makuu matatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Aya hii ndiyo ushindi wa Uislamu, umeonesha ile nguvu ya hoja ya Uislamu, kwa sababu wale makafiri baada ya kuziona nyuso zilizotoka katika tukio hili waliacha. Kwa hiyo tunajifunza katika tukio la mubahala ambao ndani yake yumo huyu mtu ambaye tumekaa kwa ajili yake, tunajifunza kwamba Uislamu itikadi yake ina nguvu, kwa sababu aya za nyuma kulikuwa na mzozano.
Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Hawa makafiri wanasema la, huyu mtoto wa Mungu, huyu ni Mungu. Mtume anaambiwa la, waambie inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa kama vile mfano wa Adam, sio Mungu wala mtoto wa Mungu. Huyu ameumbwa kwa udongo kama viumbe wengine, kisha Mungu akasema kuwa, akawa. Na usiwe na tatizo, anamwambia alhaqu min rabbik. Mtume anaambiwa haki iko kwa Mola wako, iko na wewe. Fala takun minal mumtarin, usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka juu ya hilo. Wakija waambie hayo maelezo, lakini wakikataa waambie taala, njooni sasa tufanye maapizano. Kwa hiyo hapa aya inatufundisha itikadi ya Kiislamu kumbe ndiyo sahihi ya kusema Mungu mmoja, kwa sababu hawa jamaa walikimbia hawajaja. Kwa hiyo tukio la mubahala tukilisoma vizuri, ndani yake ambalo yumo Al-Husayn ibn Ali kama mwakilishi nafasi ya watoto wa Mtume, kaja kama mwakilishi mtoto wa Mtume, tukio ambalo limeipa izza Uislamu, utukufu. Wakaogopa jamaa wakaondoka. Lakini funzo jingine ambalo tunalipata katika aya hii ambayo ndani yake yumo al-Imamu al-Hussein ni kwamba Uislamu unasikiliza rai za watu wengine. Uislamu uko tayari kuzungumza na mwingine kwa heshima, kwa adabu. Uislamu haumfukuzi yule ambaye anatofautiana naye rai, na ndio maana Bwana Mtume akaambiwa taalau, njoni. Hajaambia nyinyi makafiri, nyinyi hamna akili, nyinyi siwezi la. Yani funzo jingine tunalipata katika tukio hili zuri ni kwamba Uislamu unamsikiliza yule mtu ambaye ana fikra nyingine, ana mtazamo mwingine, ana maoni mengine, ana mawazo mengine, halafu naachia dunia ya akili hukumu. Kwa hiyo katika tukio zuri la mubahala ambao ndani yake yumo huyu Sayyidi Shuhada Aba Abdullah al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi, linatupa hili kwamba Uislamu umetoa huria hii kwamba tuwasikilize wengine. Lakini funzo kubwa la tatu ambalo ni muhimu kwamba tukio la mubahala linaonesha ile nafasi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim, kwamba Ahlul Bait wangeanguka katika tukio hili, kwa hiyo Uislamu ungekuwa umeanguka. Katika tukio hili wangeshindwa katika maapizo haya, kwamba Uislamu ungekuwa umefutika. Lakini kwa vile ni wawakilishi wazuri, ni watu waliokamilika, upande wa pili ukaogopa ukaondoka. Ikaonyesha vipi Uislamu una nguvu na watu wake watakatifu, ndani yake akiwemo Al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya aya ambazo zinamzungumza huyu mtu ambaye ndani yake yumo, ndani yake tumekaa kwa ajili yake. Leo hii dunia, siku kama ya leo, huzuni katika nyumba za Ahlul Bait ilikuwa imejaa kwa sababu ya kuuawa mtu huyu ambaye wasfu wake ni huu, sifa zake ni hizi, nafasi yake ni hii. Lakini bado suala linarudi pale pale, taarifu hii na fadhila hizi ambazo tumezizungumza zinawahusu Ahlul Bait wote kwa ujumla wao. Fadhila hizi Ambazo tumezizungumza zinawakushanya Ahlul Bait katika utakatifu, katika ukamilifu. Lakini kwa nini Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi? Kwa hiyo baada ya kumtambua na kumfahamu kwa ufupi huyu ambaye tumekusanyika kwa ajili yake, nafikiri kila mtu anaweza kupata jawabu kwa nini tunamlilia. Mara nyingine mtu anaweza kuwa anakataa kitu kwa sababu hajajua yule anayefanyiwa lile jambo, kama alivyosema Amirul Mu'minin, annasu a'da'u lima jahilu, watu ni maadui wa vile vitu ambavyo hawavitambui. Mara nyingine mtu anakuwa ni adui kwa sababu tu jambo hajalijua, lakini akishakulitambua tu basi anakuwa nalo lile jambo. Kwa hiyo pengine wale wanaozungumza kwa nini tunalia kwa ajili ya Hussein, kwa sababu pengine hawamjui Hussein. Laiti wangelikuwa wanamtambua wasingeuliza hili swala, wasingeuliza swala hili. Lakini pamoja na hayo, kikao hichi cha kumzungumza Hussein na kumlilia Hussein kina majawabu mingi mazuri ya kuzungumza, na mtu yule mwenye kufikiria akakubali kama ni majawabu sahihi kumlilia Hussein siku 12 anastahiki kufanyiwa hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atatuuliza kwa nini tunamlilia huyu mtu, jawabu zuri na fupi, jawabu zuri na fupi, tunamlilia Hussein kwa sababu ni sunna na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunalia kwa ajili ya Hussein. Limadha nabki ala al-Hussein? Nabki ala al-Hussein li'annahu madha sunnat an-nabawiyya ash-sharifa, kwa sababu ni sunna na ni mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukirudi katika riwaya, katika vitabu vya Waislamu wote, sio Shia, katika vitabu vya Waislamu wote, hadithi maarufu ambazo zinamzungumza mazazi ya Imamu Hussein, utapata kwamba siku ya kwanza anazaliwa Mtume anaanza kumlilia. Siku ya mwanzo ambayo anazaliwa kiumbe huyu, Bwana Mtume anapelekewa, anaanza kulia. Kwa hiyo Mtume alimlilia. Na taban sisi tunasoma kwamba sunna ni fi'lu nabi takriruhu wa madha qawluhu. Hiyo ndio sunna, kwamba sunna ni kile kitendo ambacho amekifanya Mtume, kimefanywa mbele yake akanyamaza, takrir, au amekisema. Hii ni sunna. Kwa hiyo tunapofanya hili tendo la kulia kwa ajili ya Aba Abdullah, tunafuata mwenendo mtakatifu na Uislamu sahihi wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi. Katika riwaya nyingi zinazoonyesha mazazi ya al-Imamu al-Hussein, nitajaribu kusoma mbili tatu tuone jinsi gani Mtume alilia siku ya mwanzo ambayo anapelekewa mjukuu wake, siku ya mwanzo. Riwaya anayezungumzia Ummu Salama anasema kwamba kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam linisaihi, Mtume anazungumza kuambia wake zake. Mtume anatoa amri kuambia wake zake, anawaambia maneno haya: la tabku hadha sabii, musimlize huyu mtoto, akikusudia Hussein.
La tabku hadha sabiy, musimlize mtoto huyu, yani Husaina. Wa kana yaumu Ummu Salama, anasema kwamba siku hiyo Ummu Salama anasema ilikuwa ni zamu yangu, mtume yuko kwangu. Fanazala Jibril alayhi salatu wassalam fadakhala ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dakhil wa qala li Ummi Salama la tad'i ahadan yadkhulu alayya. Mtume baada ya kuingia ndani na Ummu Salama na Jibril ambaye ameingia, akatoka kumwambia Ummu Salama, usimruhusu yoyote kuingia chumbani, kama mlangoni asiingie yoyote. Wakati bwana mtume yupo na Jibril, Al-Imamu Al-Husaini akaja mbio, anataka kuingia kwa babu yake. Ummu Salama akamzuia, akaanza kulia kama kawaida ya mtoto, akaanza kulia, akamwacha akaingia ndani. Hadithi ndefu, lakini mahali shahid, Ummu Salama alipochungulia akamkuta mtume na yeye analia baada ya kumpakata Hussein. Wakati anamfuata ndani akamkuta na mtume analia. Asema falamma nadhara ila an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi al-bayt arada an yadkhula fa akhadhathu Ummu Salama fahtadhanahu, akamchukua akambeba. Falamma ishtadda fi al-bukaa akamwachia. Alipomuona Hussein analia sana akamwachia. Hussein akaingia ndani. Fadakhala hatta jalasa fi hijri nabi, akamwachia Hussein akaenda mpaka kwenye mapaja ya mtume. Faqala Jibril alayhi salatu wassalam, Jibril akamgeukia mtume akamwambia, inna ummataka sataktulu ibnaka hadha. Jibril anamwambia mtume, inna ummataka sataktulu ibnataka hadha, hakika ya umma wako watamuua mtoto wako huyu. Jibril anamwambia mtoto mdogo. Fakala an-nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume akasema, yaktulunahu wa hum mu'minun, watamuua hali ya kuwa na wao waumini. Qala na'am yaktulunahu, ndiyo watamuua. Fatanawala Jibril turbatan faqal bimakani kadha wa kadha. Jibril akatoa udongo akampa bwana mtume, akaambia ndiyo atauawa sehemu fulani. Katika hadithi hii hajataja sehemu fulani. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waqad ikhtadhana Husainan kasiful bal, yani ametoka amembeba Hussein amemkumbatia, lakini ana huzuni, akili yake, kichwa chake hakiko vizuri, ana masikitiko. Kasiful bal mahmuman. Umu Salama anasema fadhanantu annahu ghadiba min dukhuli sabi alayhi. Umu Salama anasema nikafikiria kwamba mtume amekasirika kwa sababu mtoto aliingia na amenambia nizuie asiingie mtu. Umu Salama akamwambia, umetuambia kwamba huyu mtoto tusimlize, mimi nilipoona analia nikamwacha aingie. Bwana mtume hakumwambia kitu. Alichokifanya akampatia ule udongo, akamwambia uhifadhi huu. Akamuuliza, kwa nini unalia? Kwa nini naona una machozi? Mahali shahid, mtume amepewa taarifa Hussein bado ni mdogo, amepewa taarifa tu bado yuhai anatembea, mtume analia machozi.
Akamwambia, inna ummati yaktuluna hadha, umma wangu watamuua huyu mtoto. Kisha Bwana Mtume fakharaja ila ashabihi wa hum julus, akatoka nje akawakuta masahaba wamekaa. Katika waliokuwepo rawi anasema wa fil qaumi Abu Bakar wa Umar wa kana ajra alqaumi alayhi faqal, wakawa ndo wa mwanzo kumuuliza kwa nini unalia? Faqal ya nabii Allah yaktulunahu wa hum mu'minun, watamuua hali ya kuwa ni waumini. Akamwambia naam, watamuua. Hadithi ya kwanza hii inaonyesha kwamba Bwana Mtume baada ya kupewa taarifa ya kwamba mtoto wake atauawa akaanza kulia. Hadithi hii anaizungumza Tabarani katika kitabu Mu'jam al-Kabir cha ndugu zetu Ahli Sunna. Hadithi hii inapatikana, inamzungumzia kwamba Hussein atauawa na Bwana Mtume akalia baada ya kusikia taarifa hiyo. Kwa hiyo kitendo cha kulia, limadha nabki ala al-Hussein? Nabki ala al-Hussein li'annahu sunnat an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na riwaya nyingine nyingi ambazo zinaonesha kwamba Bwana Mtume alilia baada ya kupewa taarifa za kuuawa mjukuu wake. Lakini tukirudi katika Quran, kwa kumalizia, tukirudi katika Quran, kulia sio jambo baya, sio jambo la kuchukiza. Mwenyezi Mungu katika aya nyingi anatuambia kwamba waumini wa kweli ni wale ambao wakisomewa aya za Quran, madha yafalun? Yabkun, wanalia, halafu wanasujudu. Kwamba muumini akisomewa tu aya ya Quran yenye huzuni analia. Kwa hiyo fama baluka anta tukra'u ilaika masaib Aba Abdillahi alla tabki, kwamba ukisoma aya inayozungumzia moto, adhabu, unalia. Iweje uzungumziwe tukio kubwa la Karbala halafu usilie, halafu mtu aje kuuliza kwa nini unalia? Na sisi tunazungumza kwamba Hussein ni Qur'anu natiq, Hussein ni Qur'ani inayozungumza. Aina tadhhabun wa anna tufakun wal a'lamu qa'ima wal ayatu wadhiha wal manaru mansuba wa bainakum itratu nabiyikum wa hum azimmati alhaq wa a'lamu ad-din wa alsinatu as-sidqi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kama tukisoma Qur'an waumini wanalia, lakini kwa nini usilie kwa Hussein ambaye Amiri al-Mu'minin anaambia watu aina tadhhabun, mnaenda wapi? Aina tadhhabun, wapi mnaelekea? Wa bainakum itrati nabi, mna kizazi cha mtume ambaye ni Hussein ibn Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo tuna haki ya kulia kwa kuuawa Hussein, tuna haki ya kutoka machozi kama tunavyosema katika dua, la abkiyanna badala dumu'i daman. Tuna haki ya kulia kama Yaqub. Huyu anauliza kwa nini mnalia kwa Hussein, haulizi kwa nini Yaqub alipofuka kwa Yusuf. Kwa nini Yaqub alilia mpaka akawa kipofu kwa Yusuf ambaye anajua yuko hai? Atakayekuuliza kwa nini unalia, kwa nini unajipiga kifua, muulize kwa nini Yaqub alipofuka kwa Yusuf.
Sote tunasoma kisa cha Nabiullah Yusuf, alipotea hali ya kuwa mtume wa Mungu anajua kwamba yu hai. Inni a'lamu ma la anawaambia watoto wake, nendeni kamtafuteni, najua yu hai. Kwa hiyo Yakubu akijua kwamba huyu mtu hajafa, lakini alilia mpaka nini? Biyadhat aina, mpaka macho akapotea. Kwa hiyo kama mtume wa Mungu, kwa nini alimlilia Yusuf? Kwa sababu ni mtume, kwa sababu ni mtume. Hussein imam, imam muftaradhu taa, ni imam ambaye anastahiki kutiiwa, anastahiki watu wamfuate, ana nafasi ile imam. Kwa hiyo mtu akiuliza, muulize Yakubu alipofuka, kupofuka kwa kukaa kulia mpaka mtu anapofuka. Sisi bado tunatakiwa tupofuke wa kulia. Hussein. Kwa hiyo jawabu la kwanza ni hili, kwa sababu ni mwenendo wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi, jambo ambalo Bwana Mtume hajalifanya kwa yeyote. Bwana Mtume, nukta ya pili muhimu hii, Bwana Mtume hajalifanya hili kwa yoyote, na wote wamezaliwa wamepelekewa. Baada ya kuzaliwa Ali ibn Abi Talib kutoka kwenye Kaaba, mama yake akamchukua akampeleka kwa Mtume, na Mtume akijua kwamba huyu atapigwa upanga, na alikuwa akimwambia, lakini Mtume hakulia siku ile ya mwanzo alipopelekewa Ali, na nilijua kwamba atapigwa upanga. Alipopelekewa Hasan akijua kama atapewa sumu, hakulia. Lakini alipopelekwa Hussein alilia, kwa sababu kuna hususia nyingine ya Hussein ambayo haipo kwa hawa. Wanauliza swala la pili, hili lilikuwa jawabu kwa nini nabki, lakini kwa nini ala al-Hussein? Kwa nini tunalia kwa Hussein si kwa Mtume, na yeye amekufa, si kwa Ali? Kwa hiyo Hussein afdal min an-nabi? La. Afdal min Ali? La, sio mbora. Lakini kwa nini tunamkalia vikao hivi? Taban, na jawabu lake ni fupi na zuri tu. Ukisoma masaib ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kilichowaliza si kufa Hussein, lakini kilichowaliza aina aliyokufa Hussein, kaifia, vipi Hussein ameuawa. Bwana Mtume ameuawa, amekufa shahid akiwa kitandani, amezungukwa na ndugu zake, amezungukwa na watoto wake, amezungukwa na masahaba. Bwana Mtume anaondoka duniani. Ali salawatullahi wasalamu alayhi anapigwa upanga, kabla hajaanguka Hassan na Hussein wako pembeni, wanamchukua wanamleta nyumbani, wanamweka, analetewa maziwa, anakula chakula mpaka anakata roho. Siku ya tatu anabebwa, anaenda kuzikwa. Zahara hivyo hivyo. Lakini Hussein amekufa vipi? Hili ndio sababu ya miza iliyokuwepo kwa Hussein na wengine, kwamba kifo chake si cha kawaida, si kwa sababu watu wengi wamekufa pamoja. Kifo chake si cha kawaida. Katika wote waliokufa hakuna aliouawa kwa kuzuiliwa maji kwanza kwa muda wa siku tatu, kuzingirwa katika jangwa siku 9 na watoto na wanawake, halafu maji siku 3 yamekatika, hayafiki, sio maji, sio chakula. Hao wengine hawakufanyiwa hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameondoka duniani, yupo nyumbani kwake, watoto wake wapo salama, wake zake wapo salama. Al-Hussein Anaondoka katika jangwa, siku tatu hajanywa maji, kiu. Halafu amekufa vipi? Anachinjwa kama anavyochinjwa mbuzi. Mtu mtukufu katika ardhi anachinjwa kama anavyochinjwa kondoo. Si hivyo tu, baada ya kuchinjwa ni nini kimetokea? Mwili unasagwa na mafarasi. Si hivyo tu, unachukuliwa kila kilichokuwepo. Lakini si hivyo tu, unabakia juu ya mgongo wa ardhi muda wa siku tatu, jambo ambalo halijapita kwa wengine, halijawapatikia wengine. Lakini si hivyo tu, si kubakia siku tatu, kichwa kuchukuliwa, kusambazwa, kuzungushwa kutoka Karbala, Kufa, min Kufa, Damascus, Syria. Si hivyo tu, watoto wake kuchukuliwa mateka, wanawake, jambo ambalo halipo katika Uislamu, wanawake kuchukuliwa mateka. Lakini si hivyo tu, waliuawa wanaume wote mpaka mtoto wa miezi 6. Kwa kweli ni tukio ambalo halikuwahi kutokea katika kipindi hicho. Kwa hiyo tunapomlilia Hussein, tunamlilia mtu ambaye tukio lake ni kubwa kuliko tukio jingine lolote. Tutasema la, mbona Rwanda wanakufa zaidi maelfu, lakini pale amekufa imamu wa zama zake, yani ardhi anaondolewa kiongozi kwa aina hii, si mtu wa kawaida ambaye anauawa. Kwa hiyo kwa kweli tukio la Imamu Hussein lina kila ya sababu watu kulia, watu kupiga matam, watu kuhuzunika, kwa sababu kwanza ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pili tukio lake ni tukio ambalo Ahlul Bait wote wa Mtume wamelihuzunikia, pamoja na kuona masaib. Riwaya nyingi itutoshe tu, al-Imamu al-Hasan yupo kitandani anatapika damu, amekunywa sumu tayari, anaenda kutembelewa na Imamu al-Hussein, analia, anamuuliza unalilia nini? Anaambia na wewe tayari unaenda peponi. La, anaambia silii kwa sababu ya hii, lakini nalia siku ambayo utakuwa Karbala peke yako unauawa, huna wa kukusaidia. Tabkika ainu la liajli mathubatin walakin alainu liajli kabakia. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wafuasi wa Aba Abdillahi al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya majlisi hizi, kwa baraka ya vikao hivi, kila mwenye matatizo ya Rabbi tunakuomba umuondolee matatizo yake. Ya Rabbi, kwa baraka ya tukio hili tukufu, tukio ambalo limesimamisha haki, tukio ambalo ndio limekuwa mwisho wa udhalili na mwanzo wa ushindi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa tukio hili, kila mwenye maradhi ambaye yuko hapa tunakuomba umuondolee maradhi yake. Ya Rabbi, kila mwenye matatizo yeye na familia yake tunakuomba ya Rabbi uondoe matatizo walionayo. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya kikao hichi, tunakuomba ya Rabbi, hali zetu ni ngumu, tunakuomba kwa baraka ya maridhu Karbala, Ali Zainul Abidin salatullahi wasalamu alayhi, tuondolee huu ugumu wa maisha tulionao. Allahumma arzuqna tawfika taa wa bu'da al-ma'siya wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma. Akrimna bil huda wal istiqama, saddid alsinatana bis-sawabi wal hikma, imla qulubana bil ilmi wal ma'rifa, طهر بطوننا من الحرام والشبه برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين، والحمد لله رب العالمين.